Kwa hivyo tuanze na aya hiyo ya 25. Innal ladhina, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakika wale ambao irtaddu ala adbarihim, wamerudi kinyume chao, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kubainikiwa na uongofu, shaitanu sawala lahum, shetani amewapambia jambo hilo, wameliona zuri la kurudi tena kwenye mambo ya ukafiri baada ya kubainikiwa na uongofu. Na tumesema hapa penye huda hapatakiwi kusimama, kuna la pale kakuwekea mwenye msaafu kwamba hapa kituo hichi ni wakfun qabihun, kisimamo kibaya, na kama itatokea umeishiwa na pumzi basi usimame alafu urudi tena. Kwa hivyo innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda shaitanu, kuunganisha, hakika wale ambao wamerudi kinyume chao baada ya kubainikiwa na uongofu, basi shetani amewapambia jambo hilo wakaliona zuri. Wa amla lahum, na akawapa muda wa kulifanya. Dhalika, imekuwa hivyo biannahum qalu, kwa sababu wao wamesema, lilladhina karihu, kwa wale waliochukia, ma nazalallahu, alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, ambao ni makafiri. Hawa watu waliwaambia makafiri, wao ni watu ambao imani zao zinalegalega, mara wamekuwa Waislamu, mara wanarudi ukafirini, mara wanazungumza na makafiri wakiwapa ahadi tuko pamoja, mara wanakuwa pamoja na Waislamu wakisema na sisi tuko pamoja na nyinyi. Vigeugeu, atiati, mguu nje mguu ndani. Na kundi la aina hii linaitwa kundi la wanafiki au kundi la watu wenye imani dhaifu. Wanatizama mafanikio, wakiona kuna mafanikio ya karibu kwa Waislamu wanahamia kwa Waislamu, wakiona kuna mafanikio ya karibu kwa makafiri wanahamia kwa makafiri. Katika imani jambo hili linaitwa unafiki, uzabzabina, au wakati mwingine imani tu dhaifu inayotarajia mafanikio ya dunia inamfanya mtu mara anahama huku mara anahama huku. Ndio walivyo. Basi dhalika, imekuwa hivyo biannahum, kwa sababu wao qalu, walisema, lilladhina, kwa wale ambao karihu, wamechukia, ma nazalallahu, alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani. Hawakuipenda wao Qur'ani, ambao ni makafiri. Kwa nini Qur'ani ashushiwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni yatima, katokana na watu maskini, alam yajidka yatiman faawa, halafu walikuwa maskini na wao walikuwa wanamuona maskini hastahili kuongoza, yatima hastahili kuongoza, tena vipi ateremshiwe yeye Qur'ani halafu awe mtume apate heshima atuongoze sote? Au hataki? Na kuna wakati walisema kwa nini Qur'ani isingeteremshwa kwa mtu mmoja kati ya wanadamu katika kuteua mtu bora wa kumpelekea uongofu? Mwenyezi Mungu hatizami vigezo hivyo, anatizama kilichomo ndani ya nyoyo. Kwa hivyo wamechukia kile kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu, wameichukia Qur'ani. Kwa nini ishuke kwa Muhammad ambaye kwao wanamuona hana vigezo vya kuwaongoza? Vigezo vyao awe mtu tajiri, awe mtu maarufu, awe mtu mkubwa, asiwe maskini, asilelewe katika mazingira ya kiyatima. Ndio vigezo walivyoviweka. Sakari huu wamechukia maana zalallahu, alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Wakawaambia sanutiukum fi baadhi al-amri, tutakutiini katika baadhi ya mambo, si lazima yote, lakini baadhi tutakutiini. Haya ya kupambana na Muhammad, mengine tutakuwa pamoja na nyinyi, mengine tuacheni, kila mmoja na namna yake, lakini katika baadhi ya mambo. Yani kwa mfano, wao wako Madina, wako imara katika mji wa Madina, hawawezi kupenda mji wa Madina upigwe kwa sababu mali zao zitapotea, watoto wao wanaweza wakafa, mifugo ikaharibika. Lakini ikiwa watatoka nje Waislamu kupigana vita, watashirikiana na makafiri, kwa sababu vita vile vikipiganwa hakuna hasara kwa watu wa Madina, vipiganwa nje ya mji. Kwa hivyo tutachagua, yako mambo tutashirikiana na nyinyi, yako mambo hatutoshirikiana na nyinyi. Sanutiukum fi baadhi al-amri, tutakutiini katika baadhi ya mambo, si yote. Kama mnapanga mkakati wa kumuua Muhammad peke yake tu afilie mbali, sisi tunaweza tukashiriki kummaliza yeye peke yake, halafu basi tupate amani.
Kwa hivyo wako tayari kushirikiana katika baadhi ya mikakati. Mambo haya huyajui mpaka uingie kwenye mambo ya kisiasa na mambo ya harakati, ndio wakati mwingine unajua kuwa wako watu hawashirikiani katika kila jambo, wanashirikiana katika baadhi ya mambo tu. Makundi ya kijambazi yanatafutana. Inawezekana kabisa kukawa kuna kundi kazi yake kusambaza madawa ya kulevya, wala si la majambazi, lakini kundi la majambazi likawatafuta washirikiane katika baadhi ya mambo tu, ili malengo ya wasambazaji madawa ya kulevya yafanikiwe, au malengo ya majambazi yafanikiwe, au kila mmoja afanikishe lake, kwa sababu wote ni makhabithi, wanafanana katika ukhabithi wao. Kwa hivyo wanachagua maeneo ya kushirikiana, yanaitwa common ground. Na hasa katika ukisoma katika fani ya uhusiano wa kimataifa baina ya nchi na nchi, utajua kuwa yako mahusiano wanashirikiana baadhi ya watu, nchi fulani na nchi fulani wanakubaliana kwenye kipengele fulani, wanatofautiana vipengele vingine, watashirikiana katika yale tu. Sanutiukum fi baadhi al-amri, tutakutiini katika baadhi ya mambo. Wakati mwingine linaweza kuwa zuri na wakati mwingine linaweza kuwa baya, inategemea mnashirikiana katika lipi. Sisi Waislamu tatizo letu kubwa, hatuna common grounds za ushirikiano, hatuna maeneo ambayo haya tushirikiane, haya tuvumiliane wenyewe kwa wenyewe. Utamkuta mtu akiwa Shia, basi si rahisi sana kukubali kushirikiana na asiyekuwa Shia, na akishakuwa si Shia si rahisi tena kushirikiana na Shia. Makafiri wanatucheka. Akiwa mtu wa Sunna, basi tena mtu wa Maulidi hawezi kushirikiana naye katika jambo lolote, na akiwa mtu wa Maulidi hataki kushirikiana na mwenzake katika jambo lolote akiwa ni mtu wa Sunna. Sisi wengine tunaochagua common ground tunaonekana watu wa ajabu sana. Mimi nafundisha darasa watu wa aina mbalimbali. Watu wa tarika Kadiria wanakuja kwenye darasa zangu. Sasa kuna mtu mmoja ananiambia wafukuze watu wa tarika wote wanakuja kwenye darasa yako. Ni wafukuze? Wakati wao wanakuja kusoma, wanakuja kusikiliza Bulughul Marami, wanakuja kusikiliza Al-Kabairu, wanakuja kusikiliza Riyadhu Salihina, wanakuja kusikiliza Suwaru min Hayati Sahaba, Suwaru min Hayati Sahabiyat. Unaofukuza kwa lipi? Kwani watu wa tarika Kadiria hawakubali kwamba maisha ya masahaba ni kigezo? Hawakubali kwamba Riyadhu Salihina ni kitabu cha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hawakubali kwamba kitabu Al-Kabair kinataja madhambi makubwa makubwa ambayo Muislamu anatakiwa ajiepushe nayo? Sasa unawafukuza vipi? Sasa kuna mwingine anasema yule Sheikh Msabah si mtu wa sunna kwa sababu darasa zake wanakwenda mpaka watu wasio wa sunna. Kwani tufanyeje? Kwani mimi nimesema darasa zangu aje mtu wa sunna tu, aliokuwa si wa sunna asije? Wapi nimetangaza hivyo? Hakuna mahala. Mimi madhali Muislamu unakuja kunisikiliza, njoo nisikilize, jifunze. Hilo dhehebu lako mimi sina ugomvi nalo, huo msimamo wako mimi sina ugomvi nao. Haya tunayosema tukikubaliana tufanye kazi kwa pamoja. Sasa Waislamu ndio mashaka yetu, tunajigawa, tunafukuzana, tunachukiana. Hawa makafiri wanafiki wanakwenda kuambia makafiri, sanutiukum fi baadhi al-amri, tutakutiini katika baadhi ya mambo, baadhi ya amri mnazozitoa tutatii. Na ndio maana mapambano yetu dhidi makafiri yanakuwa magumu sisi, kwa sababu sisi tuna vita vya wenyewe kwa wenyewe vikubwa kuliko hivyo vita na maadui zetu. Sasa tutavimaliza lini hivi vita vya wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kupambana na maadui? Kikulacho kingoni mwako. Na sio wamesema hivyo, sanutiukum wallahu ya'lamu israrahum, na Mwenyezi Mungu anajua kufanya kwao siri hawa wanafiki. Mambo haya wanayafanya kwa siri, mambo haya yasijulikane na Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu anazijua hizo siri zao na anajua huko kufanya kwao siri, na kwa hivyo atamfichulia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atazijua zote. Na ndio maana kama Uislamu angeachiwa Mtume sallam na masahaba tu, alafu Mungu asingekuwa anapeleka nusura yake, wala usingefanikiwa. Lakini Mwenyezi Mungu anamsaidia Mtume sallam kwa nusura zake, basi Uislamu unafanikiwa. Wallahu ya'lamu israrahum, na Mwenyezi Mungu anajua kufanya siri kwao, basi atampelekea Mtume sallam mambo yote. Fakaifa, basi itakuwaje idha tawaffatuhumul malaikatu, watakapowatimizia muda wa kuishi malaika hawa wanafiki. Fakaifa, itakuwaje basi idha tawaffatuhumul malaikatu, watakapowatimizia muda wao wa kuishi Malaika. Kutawafu maana yake kutimiza muda wa kuishi hapa duniani uliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya kutawafu, yani kufa, lakini kwa neno la kistaarabu kutimiza muda wako wa kuishi, ndio maana yake umekufa. Hilo ni neno la kistaarabu sana, tuwufia. Na ndio maana vitabu vya sira visemi mata Rasulullahi, kafa Mtume, sema tuwufia, linatumika neno ametawafu, yani kamaliza muda wake wa kuishi. Ni kama sisi katika Kiswahili tuna lugha ya kistaarabu wakati mwingine, mzee hatunaye tena, katutoka. Maana yake nini katutoka? Kafa. Sema baba yetu lilishakufa zamani lile. Hiyo itakuwa lugha. Na wengine wanasema karejea. Wako watu wasema akesharejea mzee, ndio ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vijana sema kasharudisha namba, alipewa namba kuja kutia hesabu hapa duniani, keshairudisha. Ni lugha tu za kuelezea kile kile kifo. Fakaifa, basi itakuwaje idha tawaffatuhumul malaikatu, watakapotimiziwa muda wao wa kuishi hapa duniani na malaika. Na aya hii inaonyesha wazi kuwa kazi ya kuzichukua roho wamekabidhiwa malaika. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema anakutimizieni muda wa kuishi hapa duniani malaika wa mauti aliyewakilishwa kwenu. Na siku moja niliulizwa swali, nikatumia aya hii katika kujibu, si kwa ajili ya mashindano. Aliuliza mtu mmoja kwamba shekhe, huyu malakul mauti ni mmoja tu? Huyu malaika anayetoa roho za watu yuko mmoja tu? Kwa hivyo dunia nzima anafanya kazi peke yake? Mbona ratiba zinaonesha kwamba saa moja wanakufa watu 10, 20, anajigawa vipi? Au wako wengi hawa? Muda wote sisi hatujiulizi swali hili, na mara nyingi tunadhani yuko mmoja tu ndio imani zetu. Lakini hapa akasema fakaifa, itakuwaje idha tawaffatuhumul malaikatu, watakapowatimizia muda wao wa kuishi malaika. Na neno malaika likija hivi na te mwisho linakuwa ni jamu, sio mufrad, wingi, si mmoja. Kule kasema qul yatawaffakum malakul maut, malaku ni mmoja tu. Wajaa rabbuka wal malaku safan safa, lakini malaika wanakuwa wengi kwa matumizi ya lugha hasa. Ndio maana ile antumina billahi wa malaikatihi, kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, mmoja au wengi. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ameamini mtume kile alichoteremshiwa na Mola wake pamoja na waumini wote wamwamini Mwenyezi Mungu wa malaikatihi, na malaika wake wengi hao, wa kutubihi, na vitabu vyake vingi hivyo, wa rusuli, na mitume yake wengi. Kwa hivyo malaika tu ni wengi. Siku moja nilisema baadhi ya watu wanataka kututia kwenye mijadala ambayo mimi sipendi sana, lakini ikibidi wakati mwingine tunasema kwa ajili ya kufundisha. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku ambapo itasimama roho na malaika kwa mstari. Wale malaika tunakubaliana sote ni wengi, na ruhu hapa kwa tafsiri ya ule wengi ni Jibril. Kwa hivyo malaika tu ni wengi, lakini hao wengine wanasema hapa ni Mungu. Atakaposimama Mungu na malaika kwa mstari, huyu Mungu atakaa ndani ya mstari wa malaika? Hata mwalimu mkuu hakai kwenye mstari wa wanafunzi pale assembly. Hata rais anapokagua gwaride la sherehe za muungano, sherehe za mapinduzi, hakai ndani ya ule mstari. Achilia mbali rais, hata yule mkubwa wao wa kile kikosi tu anasogea mbele, hakai pamoja nao. Mungu akasimame kwa safu ndani ya malaika. Lakini ukiwaambia Wanakuwa wakali kweli kweli. Tanazzalu almalaikatu, hujishusha malaika, waruhu na Mungu, fiha, ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Wao wanataka ruhu pale ni Mungu, sisi tunasema ruhu pale ni malaika Jibril. Kwanza kwa kile kitendo tanazzalu ambalo ni cha takalluf katika sarfu ya Kiarabu, hujishusha kutokana na nini? Na usiku mkubwa ule. Wanajihimu wale malaika kushuka. Hasa na Mungu asema Lailatul Qadri, ngoja nijihimu na mimi nishuke. Mungu anajihimu. Ili ukitafuta hata ile maana pale haiji kwa Mungu ajihimu kushuka, yani afanye hima na yeye kama wanavyojishusha malaika kwa kujilazimisha. Waruhu fiha, na Jibril ndani yake. Kwa hivyo ala kuli hali, lakini ndio tunasema sema haya isiwe uchokozi, iwe ni kufundishana. Na ipoza kidogo kauli, hatuchokozani, tunafundishana watu warudi vizuri, wakatizame mambo vizuri kabla ya kukurupuka na makauli mbali mbali mbali. Tufike mahala tuelewane kielimu zaidi kuliko kimabishano. Haya, nimeliweka hilo kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Basi fakaifa idha tawaffatuhumul malaikatu, vipi watakapotimiziwa basi muda wao na hao malaika wakati wa kukata roho. Yadhribuna wujuhahum, watakuwa wanapiga, na hii wanasema ni hali katika nahu, hali ya kuwa wanapiga nyuso zao wanapo watoa roho, watakuwa wanapiga kwenye nyuso. Yadhribuna wujuhahum, wanapiga nyuso zao wale makafiri, na hasa hapa ni wanafiki ndio wanaozungumzwa. Kwa nini zinapigwa nyuso? Kwa sababu nyuso zao zimetumika sana kujitokeza mbele ya Waislamu kama waumini, halafu kujitokeza mbele ya makafiri kama makafiri. Kwa hivyo uso umefanya kazi kubwa sana ya huku na huku, utatiwa adabu. Tumefahamiana? Limadha khussat alwujuhu bidhikri, kwa nini zimehusishwa nyuso kwa kutajwa? Kwa sababu nazo katika unafiki lazima zijitokeze. Kwa hivyo watapigwa kwenye nyuso zao. Wa adbarahum, na sehemu zao za nyuma. Wanazuoni wengine hawakuona haya, wakasema adbar hapa ni wingi wa duburi, na duburi manake ni ile sehemu inayotoa kinyesi. Hatuwezi kusema zaidi ya hapo, tushafahamiana. Watapigwa kwenye duburi zao na nyuso zao, maanake uso uko mbele na nyuma watapigwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakisha kumwona Muislamu akamwambia jambo la uongo, alafu wanageuka wanampa mgongo, wanakwenda kumwambia kafiri jambo jingine. Kwa hivyo na nyuma nako kutapigwa. Lakini hebu ipate picha ndogo tu. Kwani ikiwa mnafanya maandamano ambayo hajapewa kibali, wanakuja askari wa FFU, sehemu gani ambazo zinaathirika zaidi kwa kipigo? Zile ambazo zinahusika na jambo lile la maandamano ambayo hajaruhusiwa. Kama mnarusha mawe watakupiga ni mikononi, kama mnatembea watakupiga ni miguuni, kama mnajitokeza watarusha mabomu kwenye nyuso zenu. Kila kinachohusika ndicho kinachoadhibiwa. Kwani mtoto akiwa anaiba anapigwa wapi zamani utotoni? Kwenye mikono. We, hii mikono ndio inakutia utovu adabu. Anapigwa pale pale. Na ikiwa anatukana anafanywaje? Anapigwa mdomoni. We huna adabu, kaza kutukana, piga hapo kwenye mdomo wake. Saikolojia ya kawaida hiyo. Sasa yadhribuna wujuhahum, watapigwa nyuso zao kwa sababu ndio wanajitokeza katika kusema ule unafiki wao. Wadbarahum, na nyuma huku kwa sababu ndio wanageuka sasa kwenda kwa wengine. Watapigwa wujuhahum wa adbarahum, watapigwa mbele kwenye nyuso zao na nyuma watacharazwa. Tena siku ya kukata roho. Haya, baadhi ya wacha Mungu wanasema ukimshuhudia mtu anayekufa unatakiwa uwe na siri, kwa sababu kuna vitu vinaweza kujitokeza vikakupa ishara. Sasa ishara zile nyingine zinakuwa una uhakika nazo, nyingine huna uhakika nazo, usianze kwenda kusema huko, kwa sababu watu wema watakuwa wana bishara, alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. So unamwona mtu anakufa yuko kwenye tabasamu, anacheka, kafurahi. Hili si jambo baya kwenda kulisema, lakini mtu anakufa kakunja uso kama anatoa jiwe kwenye duburi yake, hii ni ishara mbaya.
Anapigwa kwenye uso na anapigwa sehemu ya nyuma. Lakini haya ni mambo ukienda ndani sana utakashifu watu. Ndio maana mwosha maiti na mwenye kushughulika na mambo maiti anatakiwa awe anatunza siri. Za kuwaita watu waliofiwa akawaambia, jamani, marehemu mzee wenu mtoleeni sana sadaka. Tumefahamiana vizuri hapo? Anaweza kutoa nasaha, lakini awaite wale wanafamilia au amtafute anayemuona kichwa chake kimetulia vizuri. Hakikisheni marehemu mzee wenu madeni yote yale yanayodaiwa mmelipa. Zile kazi za kushughulikia maiti zina mambo mengi sana, sendi mno katika hili. Yadhribuna wujuhahum wa adbara, wanapiga nyuso zao na sehemu za nyuma yao. Dhalika, imekuwa hivyo, biannahum, kwa sababu wao tabau, wamefuata ma askhata Allah, kilichomuudhi, kilichomkera, kilichomkasirisha Mwenyezi Mungu. Hilo ndo sababu ya wao kupigwa namna ile wakati wa kufa. Dhalika, imekuwa hivyo, watapata adhabu hizo kabla hawajafika akhera. Biannahum, kwa sababu wao tabau, wamefuata ma, kile ambacho askhata Allah, kimemkasirisha Mwenyezi Mungu. Wakarihu, na wao wamechukia ridwanahu, ridhaa zake Mwenyezi Mungu. Ridhaa zake ilikuwa wabaki kwenye Uislamu tu na matatizo yaliyopo, wakawa wanafiki. Wameona kuwa huku kwenye Uislamu hakuna mafanikio peke yake na ukafiri ni yapo, wakawa mguu mmoja huku mguu mmoja huku, wameshindwa kuvumilia, wakazipata ridhaa za Mwenyezi Mungu, kubaki kwenye shida pamoja na haki. Fa ahbata a'malahum, akaviporomosha vitendo vyao. Imekuwa chochote unachokifanya hakina maana. Wanasali sala zao bure, wanafunga funga zao bure, wanatoa zaka na sadaka bure, wakihiji bure, hazitakuwa na thawabu, kwa sababu thawabu msingi wake ni imani ya kweli. Innal ladhina amanu wa amilu salihati. Ni sawa sawa na dereva hana leseni, akikamatwa kesi ngumu, anaendesha chombo bila leseni. Na huyu naye anasali hana imani, anafunga hana imani, anatoa zaka na sadaka hana imani, anahiji hana imani. Imekuwa hana leseni, anafanya mambo kinyume na utaratibu. Leseni ni imani. Innal ladhina amanu wa amilu, kuamini na kutenda mema. Basi fa ahbata, akaziangusha amalahum, amali zao zikawa bure, hazina thawabu kwao, kutokana na kukosa imani ambayo ndio leseni ya kulipwa thawabu na Mwenyezi Mungu. Ni sawa sawa na mwanafunzi anataka kufanya mtihani na namba kutoka Wizara ya Elimu hajapata, hasa ile mitihani mikubwa form 4, form 6, lazima apate namba kutoka Wizara ya Elimu ndio afanye nini? Afanye mtihani. Hana namba, hata akifanya mtihani akafanya vizuri kuliko wote hawezi kuhesabiwa. Kwa hivyo hawa hawana imani, hawana namba ya kufanya mtihani. Am hasiba alladhina, au wamedhani wale ambao fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao kuna ugonjwa. Aina nyingine ya watu hii, tumesema kuna wanafiki na kuna watu wenye imani dhaifu, ndo wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna ugonjwa. Yeye si mnafiki wala hashirikiani na makafiri, lakini haamini vizuri. Akiambiwa kuna vita, hivi kweli ndo Mungu anataka tuzitoe roho zetu kwa ajili ya Uislamu? Mimi nafikiri hii si sawa sawa. Yuko hivyo, ana ugonjwa, ugonjwa wa namna nyingi sana. Hata kule wake za Mtume wameambiwa fala taqda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradhun, msilegeze kauli zenu, atakuja kupata tamaa mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna maradhi, kwamba hivi kweli ndio mke wa Mtume atongozwa, mke wa Mtume ndo hapendwi na sisi, ndo basi ushakuwa mama zetu. Anaanza kutia wasiwasi, kwani mke wa shekhe hawezi kuchukuliwa? Huyo sasa fi qalbihi Maradhi. Na wakati mwingine na sisi walimu tuna kalbi maradhi, anafundisha wanawake asema kwani kaja kwenye darasa ndo siwezi kumtongoza, kalbi hii maradhi. Tumefahamiana? Hiyo ni tatizo jingine sugu kabisa katika mambo ya dhambi, katika mambo ya ushiriki, kwenye mambo ya dini wanakuwepo watu namna hiyo, fi qalbihi maradhi. Mungu atuepushe na majanga kama haya. Basi am hasiba alladhina fi qulubi marad, au wamedhani wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, allan yukhrija Allahu adghanahum, kwamba Mwenyezi Mungu hatozitoa chuki zao zikabainika kwa watu. Dhaghina hasa ni chuki, lakini muradi wake hapa ni zile hisia zao. Chuki gani? Kuchukia kwenda vitani ni chuki nayo, kwamba sawa huu Uislamu, lakini ndio mpaka tupigane vita, mpaka tutoe zaka, mpaka tutoe sadaka, mpaka tukae na njaa kutwa tufunge. Anachukia yale mambo ya kheri. Sasa wanadhani chuki zao hizo Mwenyezi Mungu hatozidhihirisha. Kuna watu katika nchi za Kiislamu, hata katika nchi za Kiarabu, ukifika mwezi wa Ramadhani wasema Arabuni hakukaliki, wanachukua likizo wanakwenda Ulaya. Mahoteli yanafungwa, vyakula vinapikwa usiku tu. Sisi tushazoea kula kila wakati, njugu, korosho tuchakue, hazipo. Na ukila watu wakikuona aibu. Wanakwenda za Ulaya mpaka Ramadhani inakwisha, wanakuja kusherehekea Idi kwa majoho makubwa makubwa. Siku ya Idi ile anakuja pale kavaa joho, utafikiri mfalme. Ramadhani hakufunga. Na wako wengine hapa hapa kwetu, kifika Ramadhani wanakwenda zao Dar es Salaam. Hii Zanzibar nayo imekaa kidini dini, mahoteli yote imefungwa. Ingawa na hapa zipo hoteli za vichochoroni, wanazijua wenyewe katika maeneo yao. Mwezi wa Ramadhani watu wanakula, na ziko kwenye taasisi nyingine sio za Kiislamu, hatuwezi kuzizuia hizo. Basi au wamedhani wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi ya wasiwasi wa kiimani, allan yukhrija Allahu, kwamba Mungu hatotoa adghanahum, chuki zao, kuchukia kwao vita, kuchukia kwao sheria hizi za Kiislamu, mambo yaliyokatazwa katazwa, atazitoa Mwenyezi Mungu na kuzidhihirisha. Walau nashau, na kama tungetaka, anasema Mwenyezi Mungu, anamwambia Mtume, la arainakahum, tungekuonesha watu hao, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, ni wanafiki, na hao wengine nyoyo zao zina wasiwasi, hawazipendi sheria, wanazichukia, wanaona kama unawabana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawajua. Na hii inatupa kitu chengine kwa mbali kwamba Mtume sallam hajui ghaibu, hajui mambo ya siri haya mpaka aambiwe. Siku moja nilisema Mtume sallam hajui ghaibu, Muislamu mmoja akasema hii hata Mtume hajui ghaibu, basi daraja yake umeishusha sana we. Qul la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, sema hajui ghaibu isipokuwa nani? Na kuna nyingine, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani su, na kama ingekuwa ninajua ghaibu waambie, basi hata hivyo ningefanya zaidi mambo ya khairi, wala nisingetamba kwamba mimi najua hili, najua hili, najua hili, na hakuna bali ingenigusa. Maana ingekuwa kila siku asubuhi naamka nasema leo nini, ngoja nitizame ghaibu, kuna mtu atanirushia jiwe mtaa fulani, sendi. Wapiga ramli wanajidanganya. Kuna jamaa mmoja yeye kila siku asubuhi lazima apige ramli kwanza, mambo yangu vipi? Anatizama, leo nina nuksi mtaa fulani sipiti. Anajidanganya, anaishi kwa ramli kuanzia asubuhi mpaka usiku, kila siku. Jumamosi asema leo Zohal, ngoja nitizame Zohal yangu iko vipi. Jumapili anasema leo Shamsi, ngoja nitizame mfalme Shamsi ananiambia nini. Jumatatu Khamari, sema leo ngoja nitizame Khamari kaniambia nini. Jumanne Merehi, ngoja nitizame Merehi leo kaniambia nini. Jumatano Ataridi, nitizame kaniambia nini. Alhamisi Mushtara, nitizame kaniambia nini. Ijumaa Zuhra, nitizame kaniambia nini. Hivi anakwenda kila siku ya Mungu, yeye anapiga ramli, halafu ndo anatoka nje ya kizingiti cha mlango wake. Du, hicho ni kichaa ndugu yangu, karibu atapelekwa mental. Walau nashau, na kama tungetaka, la arainaka, Tungekuonesha hao ukawaona. Kuna mtu kasema neno, nimesikia nini? Ndio, tungekuonesha hao la arainaka hum, au tulisema la arainaka tu. Hum nimeisema sikuisema? Mimi nakumbuka kama nimeisema. Haya, walau nashau la arainakahum, ile hum labda he sikulitamka sana,
Ulitamka yeye hakusikia.
ndio sikulitamka sana, ndio hakulisikia tu. Yeye anataka la arainakahum, au vipi? Walau nashau, na kama tungetaka, la arainakahum, tungekuonesha hao. Ara yuri inataaddi kwa mafuulu wawili, araina ka mafulu alawwal, hum mafulu thani, na zote zimekuwa muttasilun fi kalimatin wahid. Na ndio maana maneno kama hivi yanakuwa magumu kuyatamka, kama alivyosema anulzimukumuha wa antum laha karihun waman awfa bima ahada alayhi Allah. Wakati mwingine ziko dhamiri zinakuwa ngumu kuzitamka zikiingia kwenye herufi au kwenye maneno. Fasayakfikahumullahu la arainakahum, tungekuoneshawo. Wazee wa zamani ndivyo walivyokuwa kitafsiri. Ni kama vile ndoa inavyofungishwa hasa kule kwetu, mimi na huyu bwana, zawajtukaha, nimekuozeshaye, qabiltuha, nimemkubalie. Yani nimekuozesha huyo na mimi nimemkubali huyo. Dhamiru muttasili. Walau nashauna, kama tungetaka, la arainakahum, tungekuoneshawo, tungekuonesha hao wanafiki mmoja baada ya mwingine. Fala araftahum, basi ungewatambua, bisimahum, kwa majina yao, au wengine wakasema kwa alama zao. Majina mara nyingi inatumiwa asma, bi asmaihim, kwa majina yao, bisimahum, kwa alama zao. Lakini mimi nasema kwa majina yao hapa kwa sababu alama sikishapewa. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, na yeye kasema ayatul munafiqu thalatha, alama za mnafiki ngapi? Tatu. Kwa hivyo alama anazo kapewa hapa, bisimahum, kwa majina yao. Tungekwambia fulani bin fulani na fulani bin fulani na fulani bin fulani, ukawa una orodha sasa. Kama tungetaka tungekuonesha hao, fala araftahum, basi ungewatambua kweli, bisimahum, kwa majina yao. Wala taarifannahum, na kweli hakika utawatambua, fi lahni alqawli, katika urembo wa kusema, katika urembo wa kusema. Sasa hii si alama, urembo wa kusema ni alama kashapewa. Kwa hivyo kama ingekuwa simahum manake alama zao, ingekuwa mbona hapa alama ya kuremba maneno imetajwa? Kwa hivyo kule kwa majina yao tungetaka tungekutambulisha hao kwa majina, tukakuonesha kwa majina yao, lakini utawatambua kwa hakika kutokana na kuremba maneno. Wanasifu sana, wanaremba sana kauli. Wakija kwako Muhammad, wewe ndio mtume bwana, ule usina wasiwasi, sisi tunakubali kwa dhati unalosema, sisi tunalisikiliza bwana, tukusaidie nini? Yani wanakuja na masifa mengi. Hii wala usipate tabu, mimi nimeizoea sana. Mimi nimekutana na misukosuko mingi sana. Mimi mtu akinisifu sana na kupeni ukweli, huwa simwamini. Sheikh Msabah, nimekuona kwenye vyombo vya habari, wewe ndio wewe. Nafikiri Zanzibar na Tanzania hakuna. Basi mimi huyo akishakuwa hivyo tu huwa kidogo naanza kuweka mushkil. Wala araftahum bisima wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, katika kuremba maneno, wewe ndio wewe umefunika. Siku moja nilitoa mada kule kwenye jitimai, mtu mmoja akanifuata, umefunika. Umefunika nini? Kama kawa. Kaona huyu wala taarifannahum fi lahni alqawl, katika urembo wa mwingine hana nia ya unafiki, lakini anaendekeza sana yale mambo ya sifa. Halafu ukipendelea sana kusifiwa utalewa. Ukilewa sifa utaharibu, utajiamini kupita kiasi, utawadharau watu, Hilo litakuwa tatizo. Tulia, nyingine ziingize masikioni, nyingine zitoe, nyingine chunguza, linakuwa kweli la kwa uongo. Mwingine anataka kukuponda, lakini anatafuta namna tu ya kukusifu kwanza, akupime uko vipi. Basi wala taarifannahum, na kweli hakika utatambua, fi lahni alqawli, katika kuremba kauli, kuremba maneno. Wanaremba sana, wanakuja wanakusifu sana, inakuwa tena sasa zile sifa zinapitiliza, hazitoki katika dhati ya nafsi zao. Na wakati mwingine wakilisema jambo pia wanalifafanua kupita kiasi, badala ya kuuliza tu lile swali wanazunguka huko. Si unajua shekhe, tena wakati mwingine si matatizo yanatokea, hata wewe si anakukuta hivi na hivi. Uliza swali. Tunacho kipindi cha redio sisi cha maswali na majibu. Wakati mwingine tena uambie bwana, hebu uliza swali lako, maana mtu anaweza akasema huko mpaka mwisho ikawa ile point ishapotea. Kuremba remba maneno. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua amalakum, vitendo vyenu nyote, nyinyi waumini wa kweli, wale wanafiki wenye maradhi katika nyoyo zao, nyote anavijua vitendo vyenu. Msipate tabu sana, we baki kwenye vitendo tu. Ukitenda vizuri mambo yatakaa sawa. Punguza maneno mpaka iwe hakuna budi. Wallahu ya'lamu a'malakum, na Mwenyezi Mungu anavijua vitendo vyenu, hakuna haja ya kuremba sana. Wala nabluwannakum, na kweli hakika tutakujaribuni, tutakupeni mtihani. Huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tabaraka hiyo. Wala nabluwannakum, na kweli hakika tutakujaribuni, tutakufanyieni mtihani, hata mpaka na'lama, tuwatambue almujahidina, wapambanaji, minkum, miongoni mwenu, wasabirina, na wavumilivu miongoni mwenu, wanabluwa akhbarakum, na tutazijaribu habari zenu. Binadamu duniani lazima tufanyiwe mitihani, na mitihani hii si kwamba Mwenyezi Mungu hatambui vyeo vyetu, anataka tuthibitishe tu. Ni kama mwalimu anaweza akafundisha darasani alafu akakadiria akajua yule atapasi, yule atafeli, yule hivi, lakini anafanya mtihani kuwathibitishia wanafunzi. Angekaa akasema haya, nishakuchunguzeni nyote, 1 2 3 4 kaa huko mmefeli, 1 2 3 4 nyinyi mmepasi A, 1 2 3 4 nyie B, 1 2 3 4 nyie C. Nani angekubali? Lakini unafanyika mtihani, hatungi yeye, hausimamii yeye, hasahihishi yeye. Nafika mahali unasema okay, aliyepasi kapasi, aliyefeli kafeli. Sasa hili tunalitoa katika binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka kukuthibitishieni kwamba hivi ndivyo mlivyo. Wewe kama una rafiki bakhili, usipate tabu. Subiri siku kashapokea mshahara, nenda kamueleze shida yako. Atakutajia visingizio 70 80. Bwana, unajua bwana, usifikiri nimepokea mshahara mimi sina matatizo. Huu mshahara wote kwa taarifa yako ni madeni matupu. Sina hapa hata shilingi 100. Utamjua kwa kumjaribu. Tumefahamiana? Hasa Mwenyezi Mungu anaiweka mitihani kwa ajili ya watu wenyewe wajipime, wajitathmini, ili wapande daraja na wakuanguka wajulikane wameanguka. Wala nabluwannakum, na kweli hakika tutakujaribuni, hata na alama, mpaka tutambue almujahidina, wapambanaji, minkum, miongoni mwenu, wasabirina, na wenye kuvumilia. Ndio maana yale ya kutoa chuki zao wale wanafiki na wale ambao ndani ya zao kuna maradhi. Kwa nini tupigane vita? Kwa nini hivi? Kwa nini? Yote ni mitihani. Kwa nini tujitolee sisi? Makafiri kuna sehemu wakasema anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, kwa nini tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha? Tena mnasema sisi tutoe sadaka tusaidie maskini, kama kawaumba alafu hajawapa, wajibu wetu kwani uko sisi kwetu sisi, mwache walishe mwenyewe. Hawataki mitihani. Na hii ni falsafa mataifa magharibi. Falsafa ya kibepari nasema mpata mpatae na mkosa ujingawe. Wala hakuna haja ya kuwasaidia maskini, waache wachangamke tu, kama wakikosa upumbavu wao wenyewe.
Wanabluwa akhbarakum, na tutazijaribu habari zenu zote zinazokuja. Kasifiwa mtu sana atajaribiwa, huyu mkarimu sana atajaribiwa, huyu mcha Mungu sana atajaribiwa. Watu wanaotaka kufundisha uganga zamani walikuwa na majaribio, hakabidhiwi tu mtu mkoba wa uganga bila kujaribiwa. Na ndio maana unaweza kukuta yule mganga mwenyewe anakufa, uganga anao mwanafunzi wake, mwanawe hapokei. Manake anaweza kapelekwa mwanamke mzuri, shekhe, nimekuja tatizo langu mimi mume wangu huu mwezi wa tatu kashindwa, kuna dawa yoyote? Kwani ulikuwa unataka dawa au ulikuwa unataka upumzike? Ehe, huyu sasa akifundishwa uganga atazini na wake za watu, hafai. Kishajaribiwa kaonekana hafai, linarudi jibu, huyu msimpe fani, ana balaa. Tumefahamiana? Siku hizi sisi hatufanyi mitihani, tunakabidhi watu tu majukumu. Matokeo yake ndo mnapata kesi za ajabu ajabu. Mitihani inafanyika na zilikuwa nanga zinapaa, wengine wanapasi mitihani alafu unakuja kufeli kwenye hali halisi. Sikwambii sasa hakuna mtihani wowote unaofanyika. Kuna jamaa mmoja alikuwa anataka afuatane na rafiki yake kwenye safari kubwa ndefu. Basi siku hiyo akaweka 100,000 hapa, alafu akajifanya akasinzia. Rafiki yake akitizama ile laki akasogea, akamchunguza, akasinzia, akachomoa 10,000 tu, 90 akaziacha pale. Jamaa alipoamka akahesabu pesa zake, akaona 90,000. Sasa akachukua 10,000. Huyu si mwizi wa kufilisi, huyu anataka aendelee kukuibia. Umefahamu? Kama akachukua 10 utasema zilikuwa laki, zilikuwa 90 hizi, au 10 nilimpa mama watoto, inawezekana zilikuwa 90 hizi. Utaacha. Siku ya pili kujisahau anakuibia tena 10, hivyo hivyo. Akamjaribu rafiki mwingine akaweka 100,000 akasinzia. Rafiki mwingine akaja akazichukua zote, akasema huyu mjinga zaidi kuliko yule, kwa sababu nimeweka 100,000 pasioni hata moja, nitafikiria nini? Nitafikiria zimeibiwa tu. Zamani watu wakitaka kujenga urafiki, akitaka kuchukua kwenye kazi, akitaka kukushirikisha kwenye jambo, anakujaribu. Siku hizi watu hawajaribiani, wanachukuana tu. Matokeo yake mambo yameharibika kwa wingi zaidi. Wanabluwa akhbarakum, na tutazijaribu habari zenu mbalimbali ili tukujueni jinsi mlivyo. Hata uongozi hujaribiwa watu halafu ndo akakabidhiwa. Siku hizi uongozi hatujaribiani, ndo matokeo yake unampata kiongozi wa ajabu kabisa, kwa sababu hajajaribiwa akajulikana alivyo. Anapewa kwa ushikaji, kwa urafiki, kwa mambo kama haya, hajapita kwenye vipimo. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, wasaddu an sabilillahi, na wakaiziba au wakaizuia njia ya Mwenyezi Mungu. Wamekufuru halafu wakazuia njia ya Mwenyezi Mungu. Yaani watu wakisilimu wanawatesa, kwa nini mnasilimu? Watu wakitaka kuabudu wanawazuia wasiabudu. Hawa ni makafiri, wana tabia ya ziada. Innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillah, wamefanya mawili. Kwanza wamekufuru, halafu pili wakaiziba, wakaizuia njia ya Mwenyezi Mungu isipitwe, yaani wakaizuilia dini isifanikiwe. Wako wengine kafaru tu, hakuna saddu an sabilillah, hawajaifuata dini lakini hawaizuilii dini ya Kiislamu kufanya kazi, alafu wanaizuia na dini ya Kiislamu isifanikiwe. Huyu ni adui zaidi kuliko yule wa mwanzo. Ndio maana amekuja mawili, innal ladhina kafaru wasaddu. Tumefahamiana? Innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillah, wale waliokufuru na wakaizuia njia ya Mwenyezi Mungu watu wasiifate dini. Wako watu duniani si Waislamu, lakini hawaufanyii njama Uislamu kuvuruga.
Ukenda nchi za Scandinavians kama Denmark, Sweden, hata Holland, hasa hiyo Denmark na Sweden, mkifika pale kama mmepokewa, mnaishi, mnaulizwa nyie dini gani? Sio Waislamu. Mnaambiwa kiwanja hicho hapo, jengeni msikiti wenu, mfanye ibada zenu. Sisi Mayahudi, kiwanja hicho hapo, jengeni hekalu lenu, fanyeni ibada yenu. Sisi Wakristo, kiwanja hicho hapo, jengeni kanisa, fanyeni ibada zenu. Hawana haja ya kumdhibiti mtu katika imani yake. Hawa ni kafaru, lakini hiyo sio saddu an sabilillah. Na kuna wengine kafaru wasaddu an sabilillah, wamekufuru wakaizuilia njia ya Mwenyezi Mungu. Washaqu rasula, na wakamfanyia ugomvi mtume. Shiqaq manake ni ugomvi. Wa in khiftum shiqaqa bainihuma, na ikiwa mtaogopea ugomvi baina mke na mume, fabathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, tafuteni mpatanishi katika watu wake ile mwanamume, na mpatanishi katika watu wake yule wanawake mwanamke. Shiqaq, ugomvi. Wakamfanyia ugomvi mtume. Hii uhasama kabisa. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kubainikiwa na uongofu kwamba Uislamu ni dini inayotaka amani, dini inayotaka kumwabudu Mungu mmoja, dini isiyotaka shari wala balaa na watu wote. Wao wakamfanyia ugomvi mtume. Basi hawa lan yadhuru llaha shay'a, wajue hawatomdhuru Mwenyezi Mungu jambo lolote. Hata wakifanya nini, mwisho yote Mwenyezi Mungu atampa ushindi mtume wake. Wasayuhbitu a'malahum, na ataviangusha, ataviporomosha vitendo vyao. Kule kashasema fa ahbata a'malahum, hapa sayuhbitu, ataviangusha vitendo vyao. Manake mikakati yao yote ya kumpiga vita mtume sallallahu alaihi wasallam na kuuangusha Uislamu itashindwa. Na aya hizi zimeteremka kabla ukombozi wa Maka, kabla Uislamu haujatawala dunia, na kweli wameshindwa na Uislamu ukashinda, na Mungu ameahidi na yamekuwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtume. Hizi ndio taa mbili za msingi katika Uislamu, atiiwe Mwenyezi Mungu na atiiwe mtume. Kutii maana yake nini? Ni kufuata amri bila kuhoji, huko ndio kutii. Sasa hivi wakiingia askari humu wakasema lala chini, usiulize kwa nini ndugu yangu, itii amri, lala chini. Kwani ukilala chini udhu utakuwa umetenguka? Itakuwa ushakufuru. Mmefanya maandamano hajaruhusiwa na serikali, wamekuja askari na bomba, tawanyikeni haraka, maandamano haya hayana ruhusa serikali, tawanyikeni. Mkibishana litakuwa tatizo lenu. Na ndio maana sisi Afrika na Asia wanasiasa uchwara wanawajaza raia pampu, msikubali, pambaneni. Matokeo yake wanapigwa risasi, wengine wanakufa, wengine wanafungwa, wengine wanapata ulemavu, wanafungua kesi mahakamani, hawashindi. Mtajieni kesi moja nyinyi mnaojua ambayo waliandamana raia bila ruhusa ya polisi, wakauliwa au wakafungwa au wakapigwa, halafu kesi hiyo wakashinda wao mahakamani. Iko wapi? Hii tumefuata mawazo ya wanasiasa, tumepoteza roho za watu. Tena wanasiasa wenyewe uchwara, afya za watu zimepotea, tumefanya uhasama, watu wamepoteza muda, mpaka wengine wanapata misamaha hivi sasa. Mungu awakubalie amali zao kwa nia zao njema. Hawakuwa na nia mbaya, sote tunashuhudia, na ndio maana wamestahili wengine kusamehewa. Lakini tatizo tunatiana mapampu yalikuwa hayana faida yote. Sasa mwisho wa yote faida itakuwa nini? Sasa hivi mtawaita wanafiki kwa sababu umepewa masharti. Kaeni kwa amani, msichochee, msiseme hivi. Unafikiri nao ni wajinga kwa kiasi hicho, kwa miaka walokaa kule, alafu warudi sema msimamo pale pale. Sisi tuna matatizo na siku zote huyasema haya, watu wakaniona mimi Labda anapendelea watawala. Hapana, tufike mahala tutumie akili zetu vizuri. Ya ayyuhalladhina amanu, wenye ambao kwamba mmeamini, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu, mumtii na mtume bila ya masharti. Amri anazozitoa Mwenyezi Mungu zitekelezwe, wala msiwe na atiati, wala msiweke vikwazo. Amri zinazotolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam mzitekeleze, msiwe na atiati wala msiwe na vikwazo. Ngoja nikwambie, watu wengi sana ambao ni wasomi zamani walikuwa hawapati vyeo jeshini. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanataka kutumia akili mahala ambapo panataka utii. Jeshini mkubwa wako anaweza kwambia, bwana, hebu kaingoe nguzo ile pale. Sasa no, nguzo ile nitaingoa mimi. Usema afande, haiwezekani. Hupandi cheo ndugu yangu. Zamani ilikuwa jeshini kaingoe, unakwenda unaikumbatia alafu unajikaza mpaka unatoka shuzi unainyanyua. Hapo unarudi, afande nimeshindwa. Ah, basi wewe utapanda cheo. Kwa sababu umekwenda kuitekeleza amri bila kuhoji. Halafu umeshindwa ndo umerudi. Zamani babako akwambia, hebu nipe shilingi 1000 hapo. Unatia mkono mfukoni, ah, baba sina. Lakini hebu nipe 1000, sina. Unajibu sina tu. Kwanza unatia mkono mfukoni una search, baba sina saa hizi. Unaona ile umetekeleza kwanza kuitafuta, alafu kamwambia sina. Ilionekana kama upumbavu fulani hivi, lakini si upumbavu, ndo kupima huyu anatekeleza atekelezi. Tumefahamiana? Sasa wa atiu Allah, mtini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mumtii mtume. Amri zao hazihojiwi, zinatekelezwa. Ikikushinda utaonewa huruma, lakini kwanza itekeleze. Watu wamekosa vyeo jeshini zamani, pana matope hapo garagara hapo na nguo zako, unakwenda unajiangusha. Ah, basi toka sharua tope utapata cheo. Hebu garagara sasa, afande, huoni tope hizo? Upati cheo. Kwa sababu hapo hiyo huu ngumu kweli kweli. Wa atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume. Wala tubtilu a'malakum, wala msiziharibu amali zenu, msizibatilishe amali zenu. Kubatilisha amali vipi? Ni kule kuacha kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, ndo kubatilisha amali. Na hapa ndo tunaposema siku zote kuwa ibada haiwezi kuwa sahihi katika Uislamu mpaka iwe imewafikiana na alivyotaka Mwenyezi Mungu na alivyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kasema wala tubtilu, wala msibatilishe vitendo vyenu kwa kuacha kumtii Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Na Mtume sallam kasema kwenye sala, sallu kama raaitumuni salli, salini kama mlivyoniona nikisali. Kwa hivyo ukijitia ufundi ukasali sivyo alivyoonekana mtume kusali, sala yako itakuwa batil, hata kama ina khushuu zaidi na ina rakaa nyingi zaidi. Ukasema hii adhuhuri na rakaa 4, mimi bora nisali 8, itakuwa batil sala yako, japokuwa umesali 8 kwa unyenyekevu mkubwa zaidi. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa sababu hukumtii Mwenyezi Mungu na mtume. Mtume kasali 4, sali 4. Magharibi kasali 3, sali 3. Alfajiri kasali 2, sali 2. Nafunga ndio hivyo. Ukasema ah, hii bwana watu wanakula haraka, adhana tu ya magharibi, mimi nitafika mpaka baada ya tarawih ndio nitakula. Unajifanya wewe unaweza zaidi, sio? Unapitiliza. Kwa nini ndivyo alivyofanya mtume hivyo? Hakika wale waliokufuru, wasaddu an sabilillahi, na wakaiwekea kauzibe njia ya Mwenyezi Mungu, maneno ya vijana, wakaizuilia njia ya Mwenyezi Mungu isipitwe, wakazuia watu wasiufuate Uislamu, wakazuia watu wasiutekeleze Uislamu inavyotakiwa. Thumma matu, kisha wakafa, wa hum kufarun, na hali ya kuwa bado wao ni makafiri, hawajaslimu. Falan yaghfira Allahu lahum, hato wasamehe Mwenyezi Mungu watu hao hata siku moja. Kavuua baadhi ya mambo. Thumma matu wa hum kuffar, kisha wakafa na wao makafiri. Kama walikuja wakasilimu, itakuwa kusilimu kwao ndio toba yao, lakini wakifa na ukafiri hawatosameheka. Hatari. Mungu hatowasamehe hao. Kasema lan, hato, Wala wasije wakafikiria kuwa labda kutakuwa na namna ya msamaha wakati wao wamekufuru, halafu wakawazuia watu wasifate njia ya haki. Na hili ndio jambo baya zaidi la kuwazuia watu wasifate njia ya haki. Unazuilia dini isiendelee mbele, isisonge mbele, hilo ni tatizo. Fala tahinu, basi msiwe wanyonge. Nyinyi Waislamu msiwe wanyonge kwa kuwa labda hawa makafiri wanakuzuieni. Kakamaeni, mwe majasiri, mpambane kupata haki yenu ya uhuru wa kuabudu. Msiwe wanyonge. Waislamu mnazuiwa kusali, halafu nyinyi mmekaa kitako. Sisi tuliingia kwenye mijadala ya sala ya Idi tu, kwa kuwa mitazamo ilikuja tofauti na mpaka sasa iko tofauti. Kuna wanaofuata popote unapoandama duniani na kuna wale ambao wanafuata miandamo ya ndani. Hatuna ugomvi sisi na atakayefuata rai yoyote katika hizi. Ugomvi wetu ulikuwa kuwazuia wanaofuata miandamo mingine wasisali Idi. Ule ndio ulikuwa ugomvi. Kwa nini mwazuie na ile ni haki yao? Watu walikuwa wanabua marungu hapa, watoto wadogo Usama wengine hawakumbuke hapo. Ilikuwa mkisali hapa, achilia mbali kwenye viwanja vya wazi Zanzibar, msikitini walikuwa wanasali watu kwa kufunga milango na mitutu ya bunduki, watu wanaingia. Kwa nini mnasali Idi kabla ya kadhi hajatangaza? Tukasema mambo haya yana rai mbili ndani ya vitabu. Sasa mtu akiamua kufuata rai nyingine, kuna tatizo gani? Kwa nini serikali itumie nguvu isiwaache Waislamu wakawa huru? Kosa walikuja kulifanya baadhi ya watu, wakasema rai hiyo wala katika dini ya Kiislamu haimo, wala kwenye vitabu vyetu haimo. Tukasema hapa ndo tunapopataka. Mtu mzima hajambi upumua, hao washapumua tayari. Tukaiandika barua kwa serikali, tuko tayari kufanya mazungumzo na kuthibitisha kuwa mtazamo huu nao upo katika Uislamu, tena kwenye vitabu vya kutegemewa. Ukafanyika mdahalo uliosimamiwa na serikali, tukawathibitishia hilo tu kwamba hatusemi nyinyi batili sisi sahihi. Tunathibitisha moja tu kwamba mtazamo huu umo ndani ya vitabu vya kutegemewa katika Uislamu, inatosha. Wakashindwa. Serikali ikasema basi watu wako huru kufanya wanachokiona kinafaa. Tulikuwa pamoja hivyo watu wa sunna na masalafia. Sasa salafia nasikia washarudi nyuma hatua moja. Wao wanasema mwandamo ni wakadhi, na mwanzo tulikuwa tumekwenda nao moja kwa moja mbele. Watizameni vizuri, mimi huwa siwachukii hivyo. Kama walishaweza kupiga U-turn wakarudi walikotoka, na mengine si mno kurudi walikotoka. Tumeelewana vizuri hapo? Mtu ambaye anapiga misimamo mara anakwenda mbele, mara anarudi nyuma, mara anakwenda mbele, mara anarudi nyuma, mimi haniongozi huyo. Nakupeni taarifa mapema, mimi siongozwi na mtu ambaye leo kasema hili, kesho kasema ingine, anakwenda akirudi nyuma tu kirahisi rahisi. Sifanye naye kazi namna hiyo. Inaonekana upeo wake ni mfupi. Mwanzo tulikuwa nao wanafunga mikono kifuani, sasa wanaishusha. Mwanzo walikuwa watikisa vidole kama wengine, sasa hivi wanakianza mwanzo. Si hatukatai, mitazamo yote ipo, lakini ile kwenda ukarudi, kwenda ukarudi ni ishara ya nini? Huko makini. Umetoka nyumbani unamwambia mkeo pika pilau, halafu saa 8 unampigia simu, bora ungepika mseto. Mke wako atakwambia nini? Hujiamini? Nimeshapambia hapa. Haya, tukisema hivi wako wanaochukia. Twendeni mbele. Na wanasema oh, kamera hawaitaki. Hii kamera hawaitaki, lakini sauti wanazitaka. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kufarun falyaghfir Allahu lahum fala tahinu. Basi msiwe dhaifu, alwahnu, unyonge na udhaifu. Kuweni imara katika jambo ambalo mmeshaliamini. Watad'u ila salmi, Sentensi hii ya pili ina tafsiri mbili. Moja, msiwe wanyonge na linganieni amani. Sio kwamba msiwe wanyonge ndo mkanyanyuke tu kwa sababu mmeambiwa msiwe wanyonge, tena akipita askari mrushie mawe. Na linganieni nini? Amani. Pamoja na kwamba msiwe wanyonge, lakini manake msitafute shari, bado mlinganie nini? Amani. Hiyo moja katika tafsiri. Lakini tafsiri nyingine, msiwe wanyonge halafu mkawa mnalingania amani tu kwa kisingizio, tutapigwa, bora tutulie, bora hivi, bora hivi. Pahala ambapo mnaona haki yenu inapotea, ikibidi kupambana, pambaneni. Mmeziona tofauti zake katika kutafsiri. Msiwe wanyonge na linganieni amani, au msiwe wanyonge na ikawa nyie mnasingizia amani tu, tena basi mpaka mnaonewa amani tu. Ikibidi mpambane, pambaneni. Sasa shika tafsiri unayoipenda, sikulazimishi. Mimi wakati mwingine ndio naambiwa hivyo, Sheikh Msabah huwa baadhi ya mambo hana msimamo. Kweli kuna baadhi ya mambo siyatolei msimamo na yaacha, kwa sababu naona ni mambo ambayo kila mtu anaweza kuwa na nafasi ya kuchukua msimamo wake. Kwa hivyo mie sina mzozo katika mambo ya aina hiyo, lakini yale mambo ya msingi kabisa lazima uwe na msimamo. Haya mambo mengine, kwa kila jambo uwe na msimamo nalo, kila jambo. Nyumbani kwako hutaki hata watoto wako wafyonze pipi kwa msimamo. Hii umenifahamu? Msimamo mwingine, kunywa kahawa haramu. Hii kunywa chai haramu. Msimamo. Mengine sasa mimi sinywi kahawa, lakini sina ugomvi na mtu anayekunywa kahawa. Kuna mambo mengine kidogo unayaacha. Na mimi ndivyo nilivyo. Mimi si kila jambo nalitilia msimamo kukaza, hapana. Yako mambo nayaacha yanakwenda. Kuna mambo nayawekea msimamo. Sio kila jambo naliwekea msimamo, mengine yawe na nafuu kidogo. Pawepo na kuachia achia uhuru wa ziada. Lisiwe unaliachia tu na wakati nataka kuwekewa msimamo. Hapo ndo penye tatizo. Sasa kama mfano masuala ya kuingia na viatu msikitini, lazima ulitolee msimamo hilo, ulihuishe, uingie na viatu msikitini. Kwani huko nyuma tulikuwa na tatizo gani mpaka ikawa leo ikikosekana sunna kuingia na kiatu msikitini ndo Uislamu haujatimia? Limetokea tatizo la kiasi hicho mpaka ukalitolee msimamo kwamba msimamo wetu ni kuingia na viatu msikitini. Hii kazi itakuwa. Kuna mambo mengine uyaache tu yabakie kuwa ni rai, mitazamo, mwingine hivi, mwingine vile. Wengine sasa ni soksi. Umekuwa soksi ni msimamo. Hasali kama hajavaa soksi. Hii siku moja nikamuuliza mmoja, hizi soksi wakati wa Mtume zilikuwepo? Hazikuwepo. Sasa hiyo sunna ya kusali na soksi inatoka wapi? Ni mambo ya khufu. Khufu na soksi ni vitu viwili tofauti. Tumelinganisha, hicho ni kiasi, na we kiasi unakikataa. Unasema mambo haendi kwa kiasi. Hati dalili, lete hoja ya kuvaa soksi. Kuna mwingine ni ile suala la kukiacha kibla, kwamba si sharti, unaweza ukakiacha kibla. Basi ye kila siku madhali katokea kaikuta jamaa ishaanza, atakiacha kibla kwa makusudi, ageuke akatafute nguzo nyingine, hata kama pale alipo hapana tatizo lolote. Haya, hilo ni la kuelekea msimamo. Hata kama kweli wanazuoni wamesema wengine kibla ni sharti, wengine si sharti, unaweza ukakiacha kwa dharura fulani, basi ndo kuliwekea msimamo. Twendeni bwana. Basi watadu ila salmi, na mlinganie amani, wa antumul a'launa, na nyinyi ndio wa juu, nyinyi ndio videdea, maneno ya vijana.
Wa antumul a'launa, na nyinyi ndio videdea wa juu, inatokana na neno a'la. Pamoja na kutaka amani, hamjawa bado watu wa chini. Maanake kuna watu wanafikiri ukitaka amani unakuwa mtu wa chini. Haya mambo ya kila siku tunataka amani, tunataka amani, ndio maana hatuendelei sisi. Kuna watu wanasema hivyo. Nani kakwambia maendeleo yanakuja pasipokuwa na amani? Wataalamu wote wa maendeleo ya binadamu wanasema penye amani ndo panapoweza kuja maendeleo, na pasipokuwa na amani hapaji maendeleo. Kwani wewe ikiwa kila siku na mke wako mnapiga na magumi ukumbini, unafikiri ile skrini ulionunua pale itapona? Katoa kisu kachana kochi, mara kachana zulia, mara kachoma moto pazia, ndo maendeleo yatapatikana hapo? Vurugu hizo. Maendeleo siku zote yanapatikana penye amani. Sasa nchi hii kwa kusema amani amani tu ndio maana hatuendelei sisi. Ala, nani kakwambia watu wanaendelea kwa vita? Watu wanaendelea kwa amani. Japani ndio nchi mojawapo yenye uchumi wa kutisha duniani, si peke yake, lakini mojawapo, kwa sababu baada ya kupigwa mabomu ya Hiroshima na Nagasaki wakaomba Umoja wa Mataifa wawe na amani ya kudumu. Ndio maana bendera yao ile ni nyeupe ina baka jekundu. Tafsiri yao ni kwamba tumemwaga damu kiasi cha kutosha, sasa tunataka amani. Walipopata amani ya kulindwa na Umoja wa Mataifa, wawe na polisi tu, hawana jeshi, hakuna nchi inayothubutu kuipiga vita. Watizame wa Japani walipofika. Kio zinatofautisha mpita baskeli mbali, mpita pikipiki mbali, mpita bajaji mbali, mpita gari mbali, mpita treni mbali, mpita kwa miguu mbali. Sisi tushafika huko. Yaani barabara yao ina safu kama zulia hii. Huko yanapita magari, huko yanapita treni, huko yanapita pikipiki, huko yanapita baskeli, huko yanapita kwa miguu, huku mabajaji, huku matoroli. Washafika kwa sababu ya kitu kinachoitwa amani. Kwani tajiri anabaki penye vita? Kuwait ilipovamiwa na Saddam Hussein, matajiri wote walikimbia, wote wakaondoka, wakakuachia jumba la ghorofa na vilivyomo. Kaeni kama mpanakalika hapa kaliki. Wa antumul a'launa, na nyinyi ndio videdea watu wa juu. Wallahu ma'akum, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Walan yatirakum a'malakum, na hata kutelekezeni kwa vitendo vyenu, hatokuachieni bila malipo, hatoviacha vitendo vyenu bila malipo. Walan yatirakum a'malakum, wala hatavitelekeza vitendo vyenu akaviacha bila kulipa, atavilipa. Manake liko wazo la kwamba ikiwa sisi ni wajuu na sisi ndio tuliofanikiwa, tena tulipwe nini? Haya mafanikio si ndio malipo? Sasa inawezekana mtu akafikiria kuwa mafanikio ndio malipo, lakini bado hata kuacheni na vitendo vyenu bila malipo, pamoja na mafanikio ya dunia, lakini na akhera atakulipeni kwa vitendo vyenu. Kuna mtu mmoja aliye kusema wale Saudi Arabia wanataka thawabu za nini? Wale wasali tu, nchi yao tajiri, mishahara yao mizuri, tena thawabu za nini? Ilikuwa ni ukipata maisha mazuri ndio usilipwe thawabu? Bado na thawabu zitakuwepo na mafanikio yatapatikana. Isifikiriwe kuwa ili upate thawabu manake uhangaike duniani. Mafanikio ya dunia ni muhimu na pepo ni muhimu. Kwani tunapoomba dua na ndio tulivyofundishwa, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati, si tunaitaka dunia njema? Kwani tumeambiwa tuseme Rabbana atina fid dunya sayiatan wa fil akhirati hasanatan, tupe mabaya hapa duniani tuteseke, tukione cha mtema kuni. Kila Muislamu anatoka mafua na damu puani, hoi mwepesi kama ufito, ukipita upepo wa gari kaanguka, ili akaipate pepo. Nani kasema hivyo? Kula vizuri, vaa vizuri, ishi vizuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati, zikitokea shida vumilia. Kwa hivyo hata kunyimeni vitendo vyenu asikulipeni thawabu, hata kama duniani mmepata mafanikio.
Uislamu haujengi dhana ya kuteseka duniani ili ukaipate akhera. Unajenga dhana ya kuishi vizuri duniani, lakini kwa kumtii Mwenyezi Mungu ili ukaipate pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Walan yatirakum amala. Tuweke hapa insha Allah taala. Innamal hayatu dunya ndio tutakuja kuanza. Lakini leo natoa nafasi ya maswali kama yapo mawili mpaka matatu. Kama yapo, si ya kulazimisha, ya kujengwa vizuri. Kama hayapo tu itafakari sura. Akamuuliza vipi? Akamwita Bibi Aisha, akaambia hebu kamfahamishe. Kwani yule mwanamke alikosea? Sasa ulitaka mtume atafahamisha vipi kusafisha KM kwa pamba? Na yeye kwanza hicho kiungo chenyewe hata hana. Lakini hakumfokea wala kumkaripia, alijua tatizo lake, akambebesha, nenda akamfahamishe. Na ndo asili ya Mtume salam kuwa ana wake zaidi ya mmoja, sababu kila anapokaa akiulizwa swali, ikiwa yule mwanamke ikishindikana, anatumia mwanamke kwenda kufahamisha, kwa sababu yeye kuja kumfahamisha huku chumbani ni kazi rahisi, kwa kuwa ni mkewe. Umenifahamu? Kwa hivyo katika kujenga ufahamu si kosa, si kosa, lakini isiwe unahoji kwa maana ya kwamba wewe unatafuta visingizio vya kutekeleza, kama ilivyoonekana wazi katika Suratul Baqara kwa wana wa Israeli alipoambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, wakaanza kuuliza ma hiya innal baqara tashaba alaina ma launuha ma kadha. Wanahoji tu, lengo lao hawataki. Nikamwambia hebu toa sadaka kidogo hapa msikitini kwenye kikapu. Sadaka gani? Nakwambia pesa shilingi ngapi? Ah, japo 1000 ya chenji au ya noti. Sasa tayari wewe hutaki kutekeleza. Tumefahamiana? Lakini katika kujenga ufahamu, nini natakiwa nifanye? Kule sikupinga, kule ni kutaka kujua na sikosa. Pointi nzuri sana umuulizie, kwa sababu walimu wengine wanafika mahala wanamtisha mwanafunzi mpaka anafika mahala anaogopa kuuliza, na kuna wengine wanamwacha mwanafunzi mpaka anakuwa hana adabu kwa mwalimu wake. Yote sio kukaa kati na kati, kumpa uhuru wa kuhoji, lakini na kumfundisha namna bora ya kuuliza maswali. Kwa hivyo swali lako limeijenga darasa, limelimarisha. Asante sana. Mwingine kama lipo? Ali Dandar, unataka kusema kitu? Au akili ni nywele leo umezipumzisha kidogo? Basi tuondoe inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.